Twende! Twende! Wamama sisikii vigelegele. Tafadhali songesha gari. Watu tusonge huku, tusonge huku. Karibu sana George Natembeya. Halo. Halo. Haya, wapi nduru ya gavana Natembeya? Haya, wapi kelele ya Sefanyako? Wapi kelele ya George Natembeya? Wapi nduru ya viongozi wetu? Wapi kelele ya seneta wetu Khalwale? Wapi kelele ya Mheshimiwa Zakaria? Wow. Haya. Haya, Moses. Haya, DJ. Haya. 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 Uniletee seneta, letea mimi seneta hapa. Leta seneta hapa juu tafadhali. Wapi kelele ya Mheshimiwa Natembeya? Haya, niletee seneta, niletee seneta, niletee seneta, niletee seneta. Haya. Haya, alafu magari iondolewe, magari iondolewe. Magari iondolewe, nataka kuona wananchi hapa karibu. Magari iondolewe. Protocol team, magari iondolewe, magari iondolewe. Nataka kuona viongozi na wananchi hapa. Haya, Sam, magari ziondolewe Sam. Tafadhali ondoe magari. Tuondoe haya magari tafadhali. Tuondoe haya magari tafadhali. Tuondoe magari tafadhali. Haya, DJ unakaa sharp. DJ unakaa sharp, DJ unakaa sharp. Tuondoe magari, tuondoe magari kwa haraka. Tuondoe magari tafadhali. Tuondoe magari, tuondoe magari, tuondoe magari. Tuondoe magari kwa haraka, wananchi wasonge hapa karibu. Tuondoe magari hapa. Haya, DJ unacheza muziki wakati tunaondoa magari. DJ unatupatia muziki, DJ unatupatia muziki, DJ twende kazi. Haya. Maridadi sana. Haya, wananchi wasonge hapa karibu. Wananchi wakuje, wananchi wakuje, wananchi wakuje. Wananchi wasonge, wananchi wasonge. Wananchi wasonge hapa karibu.
Wananchi wasonge, wale wananchi wasonge. Haya, DJ shikilia, DJ shikilia, DJ shikilia, DJ shikilia. Haya, nione kelele ya Seth Panyako. Kwa ishara ya mikono nione kelele ya Seth. Haya, wananchi wa Lukume, hamjambo? Hamjambo? Muko tayari? Muko tayari? Mumeona viongozi? Wacha nione kelele ya Senator Boni Khalwale. Nione kelele ya wakili Edgar Busiega. Nione kelele ya chairperson wetu wa DAP Bwana Butichi. Mumeona chairman pia kwa hapa Bwana Mchele na uongozi wote wa chama. Kwa hivyo kwa sababu ya muda mimi sitaki kwenda mengi. Kuna mzee hapa tupatie maombi, sijui kama yuko tayari. Mzee wetu kuja kutufungulia maombi tafadhali. Ilikuwa tayari hapa, akuja tufungulie kwa maombi tafadhali, aruhusiwe aingie. Aje atufungulie kwa maombi tafadhali. Mzee anataka kuomba, amekujia huko. Mzee wetu kuja omba tafadhali, tufungulie kwa maombi.
Anayeomba ni Moses Namanda kutoka Maluke. Tunataka kuombea mheshimiwa wetu Seth Panyako. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakuja mbele yako Mungu wetu, kwa maana hiyo siku ambayo ulipanga siku ya leo, tunakushukuru kwa maana imefika. Nachukua Seth Panyako na mweka mkononi mwako, nachukua kura za Lukume naweka mkononi mwako. Mungu wetu usimame nasi wakati watatangaza tarehe 27, tusikie kama natangaza Seth Panyako kuwa mbunge yetu. Mungu wetu, nataka maendeleo Lukume, usimame na Seth Panyako, wakina Eugene Wamalwa, Khalwale Natembeya. Mungu wetu atusaidie Lukume hata Mayuke. Naomba na katika kila sababu na Mwokozi wetu.
Haya, si tumepata maombi? Si tuko sawa? Tuko tayari kusikiza viongozi? Kwa hivyo mimi nataka tutulie, si ndio? Watu wa Lukume, mnaona viongozi wako hapa wote? Nataka tutulie, tupate nafasi, tutajulisha viongozi ambao wako hapa. Kwa hivyo ningependa kwa heshima kubwa kuweza kumkaribisha Senator Boni Khalwale aweze kuchukua usukani kuanzia pale. Senator Boni Khalwale.
Vana veru Valuya Bilukume, Vakabras woye, Vanyala woye, Watoto woye, Khalwale woye, George Natembeya woye. Vana veru, leo ni leo. Leo ndio siku tulikuwa tunangoja hapa Lukume tufanye uamuzi wa kura. Mumeanza ile debate mmekuwa nayo katika vikao huko nyumbani pale kwa masoko. Sasa muweke kando, ukweli ndio yenye hii ambayo inatoka kwa mdomo ya President in waiting George Natembeya, Governor in waiting Boni Khalwale. Baluya bosi shughuli na bahari shibali bahari beruaba. Swali ni hii, kama wewe mama uko na mimba, siku ya kujifungua imefika, nutiri hospitali mtendo hanu, sio unapata akina mama wengine huko pia wako tayari, kila mtu anakaa kitanda yake. Kuna siku yenye mama mwenye amelala hapa anataka kusukuma, wewe umelala hapa unataka kusukuma mwingine. Kuna siku mtu atawacha kusukuma yake aje akusaidie usukume. Kina mama wewe, kila mwanamke huwa anasukuma mtoto yake yeye mwenyewe. Ndio ninaambia majirani zetu wa Nandi kwamba mwanamke Mluya anataka kusukuma tarehe 29, tarehe 27. Ninaambia ndugu zetu majirani wa Nandi kwamba tarehe 27 Waluya wanasukuma hapa Malava, na nyinyi kwenu kule Kenya South mnasukuma.
Na nyinyi kwenu kule Moiben mnasukuma, na nyinyi kwenu kule Baringo mnasukuma. Endeni msukume wenyu, sisi tunasukuma Seth Panyako. Waluhya, we are not fools. In fact, if you check the level of education katika nyumba ya Mluhya ulinganishe na level of education katika nyumba ya Wakalenjin, hawatukaribii hata kidogo. Sasa hii ujanja yenye tunaona asubuhi mapema ati Ruto anaondoa candidate wake Gideon Moi mwenye alikuwa anawasumbua, amemuondoa, ameacha UDA kwao peke yake. Kule Moiben hivyo hivyo, kule Kenya South hivyo hivyo. Alafu akishapanga kwao wanakuja waanze kunyambanyamba wapatie rangi. Wewe Waluhya, mimi nasema asante kwenu nyinyi, kwa sababu nyinyi mama zetu ndio walizaa nyinyi na wakazaa nyinyi, wakazaa George Natembeya, wakazaa Dr. Boni Khalwale. Wenye msimamo wa sasa venye Michael kijana aliniambia kwamba Mluhya nuri Mluhya umeta msasa sir msasa shina. Sisi tumeamua Wakalenjin watapanga yao, tunawaheshimu. Wajaluo wanapanga yao Kasipul, tunawaheshimu. Wakikuyu wanapanga yao, tunawaheshimu. Lakini yetu ya nyumbani, wapende wasipende, sisi wenyewe tutafanya nini? Tena kakandu kusiumwami. Asanteni sana. Ujumbe ni mmoja, tupigie Seth Panyako awe MP wa Malava. Na kama wewe ukawapa mpigaji kura, mimi sio mgeni kwenu. Mimi sijajilazimisha kuwa kiongozi wenu. Ni nyinyi mmenitunukia heshima kubwa. Kura zote Mutume, Burundu, Lunyinya, Lukume, sikura tiosi mukhubiranga Dr. Boni Khalwale. Sikura tena tiosi. Ninamuomba mpigie Seth Ambusini. Mnakubali Seth kura? Jambo langu la mwisho, kwa sababu tunaenda mahala mingi, ni kumtia moyo. Mtu asimdanganye. Kuna kitu inaitwa kwa lugha ya Kimombo opinion polls, kura ya maoni. Kura ya maoni inaonyesha kwamba by election ambayo iko Kenya hii, kule mbele United Opposition itashinda Kenya Kwanza, UDA. Kura ambayo iko Magarini kule Kilifi, United Opposition itashinda UDA. Kura ya maoni inaonyesha kwamba Tharaka Nithi kura itashindwa na upinzani itashinda UDA. Hata Baringo walikuwa wameondoa Gideon Moi kwa uchanja ya rais, lakini kuna mwanaume Mtugen amekataa, amesema biashara ya President Ruto na mtoto ya President Moi hawataingiza Watugen. Mwanaume amesimama independent. Vile vile kule Baringo tunapwaga UDA chini. Sasa swali ni hii, kama Kenya yote inashinda President Ruto, nyinyi Waluhya mnataka muhesabiwe kama wajinga? Mtakubali kutuletea aibu? Mnaniunga mkono kwa msimamo yangu? Mnaunga Mheshimiwa George Natembeya kwa msimamo yake? Mnamuunga Eugene Wamalwa kwa msimamo yake? Ninamshukuru sana, na kura ya maoni hapa iko namna hii.
Tumefanya mara tatu. Mara ya kwanza namba 1 alikuwa Seth Panyako. Mara ya pili namba 1 alikuwa Seth Panyako. Sasa mara ya tatu wiki hii niliwaambia mubadilishe swali. Tunataka tujue hizi kura chache chache zenye Seth hapati ni nani anapiga. Wakaniuliza tufanye namna gani? Nikawaambia muweke tuone akina mama wanapigia nani, vijana wanapigia nani, na wazee wanapigia nani. Nimwambie majibu. Kura ya maoni inaonyesha akina mama wote 100% wanapigia Seth Panyako. Kura ya maoni inaonyesha kwamba 80% ya vijana wanapigia Seth Panyako. Na kura ya maoni inaonyesha kwamba kura hizi chache zenye zinaanza kusumbua sumbua, sijui oe ndako wakua, zinapigwa na wazee. Nyinyi wazee, fasahul fasahul, nyinyi ndio mwenye haya mabibi, nyinyi ndio mmezaa haya vijana. Wakati wewe unabebwa na Faruku unapelekwa Malasi, unabebwa na Faruku unapelekwa Forest Lodge, unapelekwa Golf Hotel, unaacha mama nyumbani na watoto na shida zote kwa nyumba. Ile 1000 2000 unapewa huko, baada ya tarehe 27 hakuna mtu atakupigia simu. Wakati utakuwa na shida, mtu mwenye ataingia kwa boma yako, aidha ni mimi ama Natembeya ama yule mwenye tumetuma na sadaka yetu. Tuache kutawaliana, ndio sisi tupewe heshima. Kwa sababu mimi upiganisha ng'ombe hapa na nyinyi, hata Dani yuko hapa, bullfighter shujaa. Tafadhali, I am serious. We must defeat William Ruto in Malava. Na mimi nikisema hivyo, mimi si adui ya rais. In fact, mimi ndiye nilileta William Ruto hapa. Nikaenda hapa Mtume, nikachukua bibi ya Ronald Inyangala, Beatrice, tukamwajiri kazi. Ninaomba wafanyikazi wote wenye sisi tuliajiri hapa, akiwemo Buti Beatrice, hii mchezo mnataka kufanya ati mchanganye watu wetu, wacheneni. Hii jasho tulitoa ndio ilikupatia kazi. Wacha tutoe jasho vile vile Seth Panyako apate nini? Kazi. Umanya makoma kakoleshanu, bibi yangu anatoka hapa hapa na Baholo, alikuwa amelala huko, aliona picha mbaya sana. Mchele ilikuja hapa, maharagwe ilikuja hapa, hata mikodoro ilikuja hapa. Hiyo mikodoro walipatia mama mboga ama walipatia tajiri? Hiyo kodoro walipatia mama pima ama walipatia tajiri? Hiyo mikodoro walipatia bodaboda ama walipatia tajiri? Shame on you. Baliyeru, Baliyeru, konga buchwa, konga buchwa. Seth Panyako akishinda, hakuna Kalonzo, hakuna Martha Karua, hakuna Gachagua, hakuna nani yule Fred Matiang'i mwenye atanyima George Natembeya heshima. That is how you look for the presidency. You don't look for the president by saying, kwenye barokori inzi mwana wa mama Ana bananganga musalia. No, you look for power using power. Konga buto mwana weru, konga buto. Ni furaha yangu kukaribisha kijana ambaye ametutumikia heshima kubwa. Edgar alikuwa candidate, amejiondoa, amesema tushikane mkono, yeye, mimi Natembeya Eugene Wamalwa, Luhyas with Goodwill, tupitishe Seth Panyako. Hakuna mtu amenunua kijana. Kijana ameamua kama Mluhya. Mtu wa pili kuamua ni Mheshimiwa Joab Manyasi. Manyasi oye! Joab Manyasi amejiondoa kwa rais. Haya, Joab Manyasi amejiondoa, anaunga Seth Panyako mkono. Alafu marehemu Mheshimiwa Manyasi, sorry, Mheshimiwa Andanje. Haya, relax. Niko na walimu hapa wengi, lakini wengine hawajapitia TTC. Sasa ndio unaona wananipatia confusion kidogo. Sasa huyu Busheka amejiondoa, anaunga Seth Panyako. Job Manyasi amejiondoa, anaunga Seth Panyako. Huyu ndio representative wa Manyasi. Salimia. Alafu mnakumbuka marehemu Andanje. Andanje hata kwa karibu kaburi ametuma mwakilishi yake hapa, anauza Seth Panyako on. Sana sana. Alafu huyu, thank you. Huyu Brian Lishenga, Dr. Lishenga, vijana wewe, Dr. Lishenga, heshimu, ameniheshimu, yeye ni ODM, lakini amesema kwa maneno ya Waluhya, mambo ya ODM tusonge nyuma kidogo. Brian anaunga sisi mkono kama Seth Panyako. Atamsalimia. Is there another group? Na huyu mrembo anaitwa, mnamjua? Anaitwa Margaret Ndege. Margaret Ndege anatafuta kiti ya Woman MP wa Kakamega kwa ODM, lakini anaunga mkono Seth Panyako. Sasa kama kila mtu huyu Seth Panyako mkono, na wewe unanyang'anya kwa nini? Alafu ODM kamili, Mheshimiwa Lazarus Lucheli anaunga Seth Panyako mkono. Asante. Sasa kwa haraka haraka kila mtu atamsalimia akijitambulisha na unapeana mwingine. Tuanze na mrembo, msichana mdogo. Oh, sorry, sorry, sorry. Kwa niaba ya viongozi ambao walitutangulia sisi, huyu ni mzee ambaye alikuwa assistant minister. Huyu ni mzee ambaye alikuwa MP kwa chama ya KANU wakati Alangwangwa Mheshimiwa Joash Wamang'oli amekataa kukaa nyumbani, anasema lazima Waluhya tupige kura ya Mluhya. Thank you mzee. So everybody starting with the young lady. Jina akuunga Seth mkono.
Wanamalava oye! Vijana oye! Nimesikitishwa kusikia kwamba tuko na 20% yenye haiungi Seth Panyako mkono. Hiyo 20% ni akina nani jameni? Hakuna 20%, hakuna, si ndio? Sisi wote tunaunga Seth Panyako.
Mambo ya UDA tawe, mambo ya UDA, mambo ya Faruk, mambo ni kuunga Seth Panyako mkono. Kwa majina naitwa Margaret Ndege, Woman Representative coming 2027. Margaret.
Basi mimi naitwa Mheshimiwa Joash Wamang'oli, nilikuwa mjumbe wa Webuye na mama yangu anatoka hapa Kabarasi, hapa Machaha, Abaru. Ndabebanga abakabarasi bamayi wanje mukhebila khupila Panyako ekura tawe, mukhata musibe bindu bya pechisendi tawe. Lazima muokoe haki yenu. Haki ya Malava ni Panyako, mtoto wenu ambaye ni shujaa, ambaye akisema kitu anatenda. Mungu ambariki.
Asante sana. Kutoka Bungoma tumejipanga tayari. Huyu ndio candidate wa senator wa Bungoma kwa chama ya DAPK, Mheshimiwa Kunkun.
Bandu bamalawo tena baluya tena efwefwe khwama Bungoma na tumeamua kwamba umoja wa Waluhya inaanzia Malava, tukiongozwa na Mheshimiwa George Natembeya, tukiongozwa na Mheshimiwa Zakaria Baraza, our incoming governor wa Bungoma. Tumekuja si wote tuungane pamoja na ndugu zetu. Safari ya kukomboa Western na nyumba ya Mluhya itaanza hapa Malava, tukiongozwa na Mheshimiwa George Natembeya ambaye tunataka tunamuombea Mungu akuwe rais wa sita wa Jamhuri ya Kenya. Asanteni sana.
Bungoma tuko na mwenye atakuwa gavana wa Bungoma, Mheshimiwa Zakaria Barasa.
Watu ya Malava oye! Oye! Mimi natoka Bungoma na Bungoma wanasema ni one term, si ndio? Hapa mnasema nini? Hapa mnasema nini? Harambee! Harambee! Na nataka kitu moja, naomba ile 20% mnasikia, itoke kwa ndako ingie kwa sasa. Na kitu kingine nataka kuambia watu ya Malava, hii sio vita ya Seth Panyako, hii ni vita ya kuunganisha Waluhya pamoja. Na nataka 2027 Waluhya waungane ili tuweze kupeleka George Natembeya State House. Mtakubali kuka George Natembeya? Mtakubali kuka George Natembeya akuwa rais wa sita wa Kenya? Na mtu asiwaambie sisi Waluhya ni wachache, sisi Waluhya ni wengi zaidi. Ukichukua Kakamega, uchukue Vihiga, uchukue Trans Nzoia, uchukue Bungoma, hata ukienda Eldoret Waluhya ni zaidi ya 100,000. Ukienda Nakuru Waluhya ni zaidi ya 300,000. Ukienda Kiambu Waluhya ni zaidi ya 400,000. Ukija Nairobi constituency hii tano ziko na Waluhya. Westlands Waluhya, Dagoretti North Waluhya, Makadara Waluhya, Mathare Waluhya, Ruaraka Waluhya, ukienda Mombasa Waluhya. Mtakubali kusimama Waluhya wote tukuwa na rais katika kutoka Waluhya? Na pia mimi naomba, tuna kijana wenu Boni Khalwale, si ndio? Yeye anasimama na nyinyi kila wakati, si ndio? Mnasema Boni Khalwale ende chungia hizo hizi. Mimi nataka kuomba, badala ya kupeleka ende achunge wezi, peleka sio mwizi, si ndio? Aweze kuhakikisha pesa imefika ya mtu ya Mluhya. Tuko pamoja. Na mwisho ni hivi, wewe ukiwa ni mwanaume, si ndio? Na wewe ni maskini, unaweza kubali mtu atoke nje akuje akuze bibi yako? Mnaweza kubali? Na mbona mnakubali mtu kutoka kuja yetu? Kuanzia leo naomba, mnasikia? Akija kwa hayo machache, mimi naomba muunge mkono Seth Panyako tarehe 27, sawa? Asanteni, Mungu awabariki.
Mwenye atakuwa MP kwanza constituency kule Kitale ni Mheshimiwa Emmanuel Waswa.
Bandu bembala ba mirembe, mirembe swa, mirembe mia, muli moyo. Kwa majina naitwa Mheshimiwa Emmanuel Waso Simiyu, ese kusetula kwa Trans Nzoia. Nimekuja na incoming president Mheshimiwa George Natembeya. Kule Trans Nzoia nimeambia Mheshimiwa George Faruku akikuja huko aruse hacholocholo sindu sikhachokhola na anuchirisia tai. Na wakati nilikojoa Faruku alitoroka huko. Watu wa Malava mtakojoa mbali. Mumekubali George akuwa president. Mumekubali mtapapa Seth Panyako akuwa mbunge wa hapa. Hao majamaa wakija na pesa nyinyi kula, lakini kura akija mmepea nani? Kura mtapea nani? Asanteni sana na Mungu awabariki.
Haya, mtoto wa nyumbani, Mheshimiwa Lazarus.
Asante.
Makabarasi mlembe. Bwana Yesu asifiwe.
Mwayamanya esebara Lazaro mbero mwitukhulu wa nzala wa inzera ingabira nendi ano sendingo ndenyanga marebo kataru nomba kanene ndelesye next speaker esye ndasapota set nende shifune shilala niwenya khuba pastor mukanisa yosi ile Catholic ta lirebo lyokhuranga kenya obe nende shina ndenyanga mutipe kenya obe nende shina niwakhabona omukhasi ube nende shina shakhabili obe nende inzu ingali obe ne jikoni obe ne shati obe ne shitalasi ebindu byenebyo nakwo unavyo ubele navyo ndenyanga mutipe unavyo. Sasa alo esie ndali MCA 2017 2022 kwakhabanende Mheshimiwa David Mubunge Kakamega nano mukhongo wanje ndenya mutye murebe amarebo kanenya bene mwichipe khurula Mheshimiwa Indimuli narula mbunge muntu barera omwana alukumana ofwana uniform ya green usamula Kakamega malala ubeo ebindu byakhwombakhanga ebindu sita sita kyabandu abatakha bashumbakhanga eting'ombe kyakhwakabanga nende Oparanya wanike initiative bashikamanga tena kwasali ni minority leader ukhoyela teteya bandu befu bosi akhuteteyanga omundu nikabarunyala khumenya nende omukhasi miaka 7 narebulanga lero olasanga olobari ndalanga endi nyala khutila inda bulala onyala khulya obusuma. Alo niba bari miaka 7 alo niba bari miaka 7 David siatili bashindu ta abandu babenefita khubandu ba West Kabras nabakhwasi befu ababukusu basingira ano bano nobatakweandika abandu babo bosi omundu ubere mukilako musiani muramba mukilaka county assembly ya Kakamega babola bari nomundu wa West nondatena amurebe wasorie ari ndi mulamu nendi mulamu ninyola ino kweli nondabula bari ndi mulamu ini wula bapochile nocha muhoteli iye eofisi yenyu teleta yemusiyesu ofisi tsibili yemukhakunga nene yemutsuma abakhana babere mabenyene sita balitsa mushara kwesi Kabras na babukusu bakhola muhoteli yadakwa Kakamega. Alo omwene alalera shindu mumanya muri ochaka January abana ba grade 10 fees nesingi tyanga jilingi tyanga 53 muwulire 53,000 wina utase sali Ruto nalabona ngari khupenda kwekura takwekyo khuteteya seti ale itano abandu bemalaba irebo lyokhumalira maneno yabele muserikali siyabele muserikali khubele nende epange Malava khune epanga mulilane singi kyeming'onyi Kakamega nena ena musatsewe bandu balakhola tsakhwakura cholere epanga emalava nomba khulenyanga university branch emalava bindu vyosoitene niyalaka ndatyama nyinji ronjela khundile alo eyemiesi kidonya khurema musatsa litalati solina yitsule abayeni betsenende 200 bukule nefwatya khulinda tsa lasima mundu wosi akhola arie bulala buri sukushina nisukushina.
Eshikute umuruna lazima keshikute mulatonjera muda. Nyasaye amulinde.
Haya. Usheka.
Vandu venu mirembe, vandu ve Malava mirembe, kama hewa. Sasa nisie Edgar Busega na bere mrefu, lakini zamu wa kuunga onda wanje bari set neshifune nishino neta narengere kura ino na gundu endi mundasinjire mureka ba serikali ni Farouk Kibet nende United Opposition. United Opposition yabesie na lwana wanda wanje mukari set. Netana gundu endi ekura ino niyo khulera heshima khumuluya. Lelo gundu endi esenesu kumande set ndakwalabura amin Faruk alabura karekare wetu mulanza lawanga nembolenda khangalishe inyuma ndeshera wandaye wanje nase nakalukha musuli bandu banje nakosa enao. Gavana Natembeya yandakayira nomuteja wanje mukhorera ikasi. Seth uno namukhorera ikasi miaka 10 kama wakili uwe namumanya khwalaka ene Khalwale Boni khwalaka ene Tala khwalaka ene nawo nabule khubeshima. Kwa hivyo nenya khupe kura ino ne kura yomuluya munzale bandu banje mulala wanga khunde kamuru ngalushe nyuma tawe ese nakalukha musuli ne munda chile muri nengalukha mulango muka kali kareo nenyanga mundu yola munasari ulya lihonza bari Farouk Kibet khulupa simunya khulelewananga khulelewana bandu banje kata pakene Faruk achendende mabukana nasebesya bafadha befu bapasta kata pakene khubele bachinga khura kwe numuyanza khupira Seth Panyako ekura. Asante.
Thank you. Mheshimiwa Dr. Brian Lishenga.
Lukuwe oye! Hapa mupo, si mnajua Brayo anawapenda, si huwa ninawaletea matibabu ya bure. Muko sawa? Mwaka huu mnasema ni Seth Panyako ama mnasema namna gani? Mbolanga ni Seth Panyako. Mimi mnajua 2022 nilikuwa napigana na mzee Khalwale Shimwama Nyamurio, lakini kwa heshima ya watu wa Luhya nimeamua.